Walazimisha, lakini pia kuna madhara pia yalikuwa yanaendelea. Na pia kwa upande wa Lebanon ilisema kwamba wewe ulisema kwamba unashambulia katika upande wa kikundi cha HEZBOLLAH. Sasa imekuwaje mpaka katika huku unataka sasa kuhamia kwa jamii? Akasema kwamba hicho kikundi cha HEZBOLLAH pia kinahama kinahamia kwa jamii ili kuweza kwamba kuweza kujinusuru au kujiokoa. Lakini pia Israel ilisema sisi tutawafuata huko huko. Kwa unakuta kwamba pia katika upande kipindi hichi Georgina kwamba HEZBOLLAH imepitia changamoto tofauti tofauti kwa kushambuliwa, na pia tukumbuke tu nchi za Umoja wa Kiislamu zimeunda wanachama wao. Tukumbuke kama wiki mbili hivi tuliongelea hilo swala kwamba nchi za Umoja wa Kiislamu na za Kiarabu Georgina kwamba ziliunda umoja wao ili kuweza kukaa kujua wanampiga vipi Urusi. Kikao chao walikikaa wakiweza kuongea na Irani pia tukumbuke ilikuwepo na nchi tofauti tofauti hapo pia ziliungana katika hicho kikao cha Umoja wa Nchi za Kiarabu na nchi Waislamu ili kuweza kukaa kugundua wataweza kumpiga vipi nchi ya Israeli. Na ukiangalia Israeli Georgina kwamba inapigana na takriban na mataifa mawili na vikundi vingine vya vitatu kwamba vinapigana vita, kwamba katika upande wa Palestina inapigana na kikundi kile cha ukanda wa Gaza pia, na ukiachana tu na Palestina katika nchi ya Lebanon ni kile kikundi cha HEZBOLLAH pia. Kuna pia jeshi la Kiislamu Georgina kwamba pia linapigana vita na upande wa Israeli. Kwa unakuta kwamba Israeli pia inapigana na watu wengi kutoka hususan katika kipindi hichi cha karibuni. Sasa huo Umoja wa Mataifa umeungana ili kuweza kujua wanakaa vipi wanapiga vita Israeli. Sasa katika upande wa Lebanon nao imerudisha mashambulizi Georgina, imeshambulia katika upande wa Israel.
Na ukija kuangalia unakuja kutazama unaona kwamba Israel ndio ana maadui zaidi, naweza nikasema hivi. Kwa sababu Israel huyu huyu na HEZBOLLAH, Israel huyu huyu na Hamas, Israel huyu huyu na Iran, lakini vile vile Israel huyu huyu na Islamic Jihad. Kwa hiyo unakuja kuona ni kwamba Israel ndio ana maadui wengi. Na katika kushambulia kwake unaona kabisa kuna kipindi ambapo unakuta kwamba anashambulia sana katika upande wa HEZBOLLAH, lakini kuna kipindi anashambulia katika upande wa Hamas kwa pale Gaza. Kuna kipindi tena vile vile unasikia tena Israel na Iran, kuna kipindi unasikia tena Israel na Islamic Jihad. Lakini japokuwa Israel pamoja na Islamic Jihad sio kwamba kuna mvutano sana wa kivita kati yao, hapana, lakini tu ni kwamba kuna migogoro ya hapa na pale. Na lakini vile vile ukija kuangalia ni kwamba waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na yeye ni amekuwa ni mtu ambaye ameweza kushikilia misimamo yake katika hizi vita zote ambazo zinaendelea kati yake pamoja na haya mataifa, kati yake pamoja na hivi vikundi. Na ukija kuangalia, angekuwa mtu mwingine angeweza kukata tamaa, angekuwa mtu mwingine angesema basi vita iweze kuishia hapa kwa sababu sitaweza kumudu mashambulizi kutoka pande zote nne. Lakini tunamuona bado waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anaendelea na mashambulizi.
Jina licha tu ya kuendelea na mashambulizi, hata pia ilivyokuwa anaendelea na mashambulizi yake, pia tukumbuke tu nchi ya Iran pia ilisema kwamba inamuonya Israeli asiendelee kufanya mashambulizi katika upande wa Lebanon katika kile kikundi cha HEZBOLLAH ambapo kipo mashariki mwa Lebanon. Lakini pia tumemuona Israeli bado aliendelea na msimamo wake ule ule kwamba kauli imetoka leo, yeye kesho yake akafanya mashambulizi, kwamba wewe hata ukisema mimi naendelea pia kuishambulia hiki kikundi cha HEZBOLLAH. Kwa unakuta kwamba hiyo pia Georgina ni changamoto mojawapo, na Israeli alisema kwamba atasitisha mapigano katika upande wa nchi ya Lebanon katika kile kikundi cha HEZBOLLAH, kwamba hatoishambulia tena nchi ya hiyo ya Lebanon na katika upande wa kile kikundi cha HEZBOLLAH. Lakini hiyo ilikuwa ni tofauti mpaka hapa kila siku tunaongelea swala zima kusema kwamba Israeli pia hawezi akaeleweka au hawezi akaaminika katika swala zima la kuamini usiamini nchi ya Israel, kwamba akiongea kitu fulani anaweza akatekeleza au asitekeleze. Kwa mfano hapo alivyosema kwamba yeye ameacha mapigano au ameacha ataacha tena vita itasitishwa katika upande wa kile kikundi cha HEZBOLLAH kilichokuwepo katika nchi ya Lebanon, kwamba mapigano yatasitishwa. Lakini pia tulipenda kwamba kiongozi wa kile kikundi cha HEZBOLLAH Georgina kwamba alisema kwamba yeye hawana taarifa yoyote kwamba kumeleta kitu chochote hususan au karatasi au mkataba wote kwamba vita pia isitishwe katika upande wa kikundi hicho cha HEZBOLLAH, lakini hiko ilikuwa ni kitu sio cha kweli. Na tukakaa hapo kesho yake tukaona tena wameshambulia pale pale pia katika kile kikundi cha HEZBOLLAH, na kilipelekea maafa makubwa na watu wengi kufariki kutokana na hayo mashambulizi yanayoendelea kule katika nchi ya Lebanon. Kwa hiyo tunakuta kwamba Israeli pia Georgina tusimwampe 100% kwamba huyo mtu pia anaaminika. Hii pia ilikutana katika kule kule ukanda wa Gaza katika nchi ya Palestina kwamba Siku 3 za kuweza watoto kupatiwa chanjo ya dengue, tunasema magonjwa yanayoendelea Georgina ya watoto. Alitoa siku 3 na tukasema kwamba Israeli kwamba katoa siku 3 kusema kwamba kurudi nyuma kwamba yeye pia ni binadamu, kwamba kaangalia watoto pia wanatakiwa wapate chanjo. Tukasema hii pia inaweza hata ikapelekea chachu kwamba ya vita pia kusimamishwa au kustopishwa kutokana kwamba Israeli yeye kakubali siku 3 hizo ile shirika la afya Georgina WHO pia liendelee kutoa huduma kule katika ukanda wa Gaza. Lakini hii ilikuwa ni tofauti kwamba alitoa siku 3 na ile WHO Georgina iliomba kwamba iongezewe siku ili waweze kutoa huduma, maanake idadi ya watu ni wengi, ya watoto ni wengi wanaotakiwa kupatiwa huduma. Kwa hiyo siku 3 hazitotosha. Lakini tumeona jeshi la Israeli lilienda kuwazuia kule katika ukanda wa Gaza katika wale wahudumu kutoa huduma, na pia walifanya mashambulizi mpaka kuna wahudumu wengine walifariki dunia kutokana na hayo mashambulizi yaliyofanywa na Israeli. Kwa hiyo tunakuta tena hapa kwamba kuamini pia Israeli inakuwa ni ngumu sana kwa namna moja au nyingine.
Na umeweza kuzungumzia katika ukanda wa Gaza ambapo Israeli iliweza kukubali watoto wa ukanda wa Gaza waweze kupatiwa chanjo ya polio. Na ukija kuangalia katika utoaji wao wa chanjo walisema ni siku 3, na baada yake tukaja kuona kwamba wahusika ambapo walikuwa ni shirika la afya duniani WHO, ambapo waliweza kutembelea ukanda wa Gaza kwa lengo la kuweza kutoa chanjo kwa watoto 600,000. Na ukija kuangalia watoto 600,000 ndani ya siku 3, zilikuwa ni siku chache, na ndio maana tukaona kwamba WHO waliomba waweze kuongezewa siku, lakini ni kwamba katika upande wa Israel waliweza kukataa. Lakini licha tu ya kwamba waliweza kukubali kwamba watoto hao waweze kupatiwa chanjo ya polio ndani ya siku 3, lakini kwamba ikawa ni tofauti ambapo tulivyoona wahudumu wa afya walivyoweza kufika katika ukanda wa Gaza, basi mashambulizi yaliweza kuendelea kama kawaida na kuweza kusababisha vifo vya watoto, lakini vile vile pamoja na vifo vya wahudumu wa afya ambao walitoka katika shirika la afya duniani WHO. Lakini vile vile Aisha, umeweza tunazungumzia kwamba HEZBOLLAH na wenyewe kufanya mashambulizi katika upande wa Israel. Na tukumbuke kwamba katika mikutano mbalimbali ambayo ilikuwa inaweza ambayo iliweza kufanyika, mojawapo ya ajenda kuu ilikuwa ni kuweza kuondoa migogoro ya vita Mashariki ya Kati. Na ukija kuangalia migogoro ya vita ambayo inaendelea inakuwa ni changamoto sana, sio tu katika sehemu hizo husika, lakini vile vile naweza nikasema ulimwenguni kote. Na ndio maana tuliona katika mkutano ambao uliweza kufanyika katika nchi ya Marekani, ambao uliweza kuwakutanisha viongozi wakuu wa dunia. Katika ule mkutano, miongoni mwa ajenda ambazo zimeweza kuzungumziwa ni pamoja na kuondoa migogoro ya vita katika upande wa Mashariki ya Kati. Nazungumzia kati ya Israel pamoja na HEZBOLLAH, Israel pamoja na Hamas, lakini Israel pamoja na Iran, Israel pamoja na Islamic Jihad. Unakuta kuona ni kwamba hii migogoro ambayo inaendelea hata katika baadhi ya mataifa vile vile wanaumia. Na ndio maana unaona hata katika mikutano mikubwa ambayo inafanyika wanazungumzia kuondoa huu mzozo wa vita ambao unaendelea. Na lakini vile vile tukumbuke tu ni kwamba kuna mkutano ambao unaendelea sasa hivi katika nchi ya Brazil mkutano wa G20. Na katika mkutano huo, na miongoni mwa ajenda ambazo wanaweza kuzijadili ni pamoja na kuondoa hii migogoro ya kivita ambayo inaendelea sasa hivi. Na ukija kuangalia ni kwamba viongozi mbalimbali wameweza kukutanika kuweza kujadili kwamba ni kwa kiasi gani au ni njia gani ambazo wataweza kuzitumia ili kuweza kuondoa huu mgogoro ambao unaendelea sasa hivi. Na vile vile ukija kuangalia katika mkutano huu ambao unaendelea katika nchi ya Brazil pale, vile vile Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na yeye anashiriki. Na lakini vile vile Aisha umeweza kuzungumzia kwamba ziara mbalimbali ambapo zilikuwa zinafanywa na baadhi ya viongozi katika mataifa mbalimbali ili kuweza kuondoa huu mzozo wa vita ambao unaendelea katika Mashariki ya Kati. Na kweli ziara, naweza kuzungumzia ziara ya waziri wa mambo wa nje ya Marekani Antony Blinken katika ziara zake ambazo aliweza kufanya katika kipindi cha awamu ya kwanza ambazo hazikuweza kuzaa matunda. Lakini kwa safari tena ana ziara zake tena zingine ambazo anazifanya kwa lengo ya kuweza kuondoa mizozo ya vita ambayo inaendelea katika Mashariki ya Kati. Lakini vivyo tukumbuke mojawapo ya ahadi ya Rais mteule wa Marekani Donald Trump na yeye ni pamoja na kuondoa mzozo wa vita ambao unaendelea Mashariki ya Kati. Ni saa 2:56 na sisi hatuna la ziada mndani. Nilikuwa na Aisha Mndewa na mimi ni Georgina Mwatatu. Hii ni Morning Victory ambayo inakuja kila siku ya Jumatatu.